Wana nia tena, Wakenya wana uwezo wa kuleta mabadiliko. Wakenya walijitokeza kufanya maandamano kwa sababu ya gharama ya maisha. Bei ya unga imepanda juu, ushuru umezidisha zaidi, petroli imeenda juu, sukari imeenda juu. Wakenya wako na haki ya kujitokeza na kufanya maandamano kusema gharama yapunguzwe. Manake wahenga walisema ati kibebacho kikivuja nafuu kwa mchukuzi. Sasa hao wanafanya maandamano ya kusema gharama irudishwe chini, wewe unatutuma askari na kwenda na risasi kupiga wao. Alafu mwingine ambaye ati ni Inspector General ya polisi anasema tawa jamaa wanajifanya tu maiti wamekwenda kukodisha kwenye nini, kwenye mchwari. Ati anaitwa Bwana Koome. Nilimwambia Bwana Koome, koma kabisa wewe. Usipokoma sisi tutakomesha wewe. Sasa usiseme bwana gavana, huyo Ottichilo rafiki yangu sana. Usiseme tumwambia serikali ichukue hatua. Serikali gani itachukua hatua? Kama Ruto mwenyewe ameshatoa pongezi kwa hao askari, serikali gani itachukua hatua? Hakuna mtu serikali itachukua hatua, hakuna chochote. Hata muona kama umeleta rambirambi hapa, umeleta County Commissioner amekuja hapa, eh? Wao wanasherehekea maisha hao watu.